Habari zenu ndugu zangu Wakongomani, na karibu kwenye uchambuzi wa taarifa muhimu za nchi yetu. Leo nimekuja niziangalie fununu zilizotrend huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba aliyekuwa rais wa nchi yetu Joseph Kabila ameiaga dunia. Baada ya hizi taarifa kusambaa sana kwa kasi, Wakongomani walireact kwenye reaction tofauti tofauti, baadhi walifurahia, wengine hawakufurahia kwa kile ambacho kilichosemekana kwamba ilikuwa ni ushindi. Kufa kwake Joseph Kabila ni ushindi au ni mwanzo wa ukombozi wa nchi yetu toka mikono ya waasi. Maana Wakongomani wengi wanaamini huyu bwana siyo Mkongomani. Huyu bwana alitumia jina la Laurent Desire Kabila kuwa baba yake ili achukue madaraka au Wakongomani wampe nafasi ya kuiongoza nchi. Na hicho ndo kitu ambacho kilifanyika. Baada ya siku hizi tulipata taarifa kwamba alihukumiwa kifungo cha maisha au kifungo cha kwenda kunyongwa. Lakini baada ya hapo ilisemekana yeye alikuwa hayupo nchini, na siku baada ya wiki au siku chache tulisikia taarifa zinasema kwamba amechukua uraia wa nchi fulani ambapo sikumbuki, lakini ilisemekana yeye amekimbilia huko na hii adhabu ambayo alikuwa ameipewa Kongo ataepukana nayo. Sasa unajiuliza hiyo nchi imempaje huo uraia wakati wanajua ni mtu ambaye anahukumiwa, alitakiwa awe jela. Sema tu Afrika tunakuishi hakuna sheria zile za kimataifa. Kwa mfano mtu kama huyo kwenye manchi haya ya Ulaya asingeruhusiwa, angeombwa na nchi yake na angerudishwa nchini, na hivyo angetumikia kifungo ambacho alikuwa amekipewa. Sasa taarifa hizi Wakongomani wengi wamefurahi sana, na mimi nilikuwa nimeungana nao kusikia huyu bwana ameondoka hapa duniani. Ni jambo ambalo lingesaidia ku cool down au kupoza vita ambayo inayoendelea nchini kwetu, maana huyu jamaa ndiye kiongozi mkuu wa hawa waasi tunawaona leo. Yeye ndiye anayeratibu haya mashambulizi, yeye ndiye anayesapoti hawa magenge, kwa sababu kipindi anatoka haya makundi yalikuwepo, na hivyo alikuwa akifanya nayo kazi. Na hata kwenye hii mikataba ambayo inayosemekana kwamba hawa waasi na haya madai wanayoyadai leo, haya yalisainiwa na yeye Joseph Kabila. Kwa hiyo taarifa za kifo, kama anaishi kama amekufa, mimi sina uhakika, lakini kwa wale Wakongomani ambao walikuwa wakisherekea kifo chake, na mimi nilikuwa naungana nao. Na mimi kama mzalendo nimeungana na wale ambao wamesherekea kutoweka kwa Joseph Kabila, ambaye sasa hivi tunavyoongea ndiye kiongozi wa hawa wauni magenge ya kutoka Rwanda, kiongozi mkuu wa kundi la M23 hivi tunavyoongea na wewe ni Joseph Kabila, maana yeye ili kundi analijua, yeye ili kundi ndiye aliyelitengeneza. Hata kama kipindi chake lilikuwa halina spidi, hiki kikundi kilikuwa hakina spidi kama hivi tunavyoona sasa, yeye anatumikisha hichi kikundi kuifanya serikali ikose mwelekeo. Huyu jamaa ni jasusi. Huyu jamaa sio mtu mzuri kwa nchi yetu, maana tulimpa nchi ndani ya miaka 18, lakini sisi Wakongomani hatuwezi tukakaa chini tukaanza kuangalia nchi yote kwa ujumla tukasema Joseph Kabila tutamkumbuka kwa hichi na hichi. Tunaweza tukamkumbuka kwa kuiba identity ya kusema kwamba yeye ni mtoto wa Laurent Desire Kabila, ambapo Wakongomani wengi tunaamini kwamba huyu alikuwa sio mtoto wake, na hata mifumo ya yeye kuendesha nchi yetu ilionyesha dhahiri kwamba yeye ni mwizi, yeye siyo Mkongomani ambaye ni patriot, Mkongomani ambaye anayeipenda nchi yetu. Kama sisi ambao tunaumia leo, ndugu zetu wanauawa, ndugu zetu wanakimbia, maendeleo ya nchi yetu yanakuwa hafifu sana kutokana na hizi kimbia kimbia za hapa na pale.
Ambaye ameifanya nchi yetu iwe kwenye hii hali ya leo tunayoiona huko Uvira, Goma, waasi wanajitangaza kwamba wameteka miji yetu. Ni yeye Joseph Kabila amesaini mikataba ya kuwapa watu mdomo, ya kuwapa nguvu za kuitawala na kutaka kusema kwamba na wao wana haki ya kuitwa Wakongomani, kwamba sisi Wakongomani wenye nchi yetu tuache ubaguzi. Taarifa za Joseph Kabila kufariki ilikuwa ni habari njema sana na ilikuwa ni hatua ya kwanza kwenye sisi Wakongomani kufikia ukombozi wa nchi yetu. Maana nafikiri watu wengi tulifurahi sana kusikia kwamba amefungwa kifungo cha maisha na hivyo ikiwezekana ataenda kunyongwa. Lakini kilichotushangaza sana na siasa za nchi yetu kwamba mtu ambaye amepewa hiyo hukumu hayupo pale maeneo ambapo angetakiwa ashikwe na awekwe ndani, hivyo akaenda kuchukua uraia kwenye nchi nyingine, na hivyo anatumika na hili genge. Huko aliko hayupo tu amekaa kitako, hapana. Huyu jamaa anafanya kazi na hawa wa kina Corneille Nangaa ambaye anajidai sasa hivi kusumbua nchi yetu kwa sababu ana connection za hawa mabeberu, ana manamba, ana watu ambao anaweza kaongea nao wakatuliza Marekani na nchi zingine ambazo zinazoenda kutafuta amani kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kufa kwake yeye pamoja na zile fununu za Kagame ilikuwa ni taarifa nzuri sana. Hauwezi ukafurahia mtu kufa, lakini hawa watu ndio wanaoifanya nchi yetu iwe kwenye hii hali ambayo iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo kufa kwao sisi Wakongomani we don't care, yani wakifa sisi hatujali, maana wakifa hiyo inaweza ikaleta picha tofauti na hizi picha tunazoziona sasa hivi. Ndugu zetu wanauawa, tunakuwa na misiba kila kukicha, maendeleo ni madogo. Nchi yenye rasilimali kama Kongo haiwezekani tufurahi kutajwa kati ya nchi maskini zilizopo kwenye bara la Afrika. Kongo ni kati ya nchi tatu Afrika ambazo zina rasilimali ambazo zikifanya kazi inavyotakiwa inaweza ikawa zaidi ya South Africa. Kongo inaweza ikageuka ndani ya muda mchache ikiwa kuna serikali ambayo ipo stable, haina changamoto kama hizi zinazopitia uongozi wa Tshisekedi na haya mambo ambayo aliachiwa na huyu Joseph Kabila. Leo Kongo ingekuwa imepiga hatua kubwa sana. Kongo ingepiga hatua kuzidi hizi nchi zote hizi za majirani kwa sababu ya rasilimali ambazo zipo nchini kwetu. Joseph Kabila alikaa madarakani kupora nchi yetu na kuingiza waasi kwenye nchi yetu. Sasa hivi tunaishi na waasi, tunaishi na majambazi, tunaishi na watu ambao wanaodai haki kwenye nchi ambayo siyo yao kwa sababu ya Joseph Kabila. Haiwezekani we mzalendo alafu usapoti makundi kama haya au ufungue makundi haya ambayo yanayoonekana dhahiri kwamba sio Wakongomani na waipendi nchi yetu na hawana nia nzuri na nchi yetu. Vitu vinaonekana kwa sababu mtu ambaye ana nia nzuri na nchi hawezi akaua mtu au mwananchi ambaye hana hatia eti kwa nani eti kwa kusema kwamba anatafuta haki. Na kama wewe unatafuta haki, inatakiwa utafute haki sehemu ambazo zinahusika na masuala ya haki.